Umetujia kwa kheri,
Kumi la mwisho la Ramadhani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligeuza mbinu ikawa ahya laila, usiku ndio unaokuwa mchana. Inna laka fil nahari sabhan tawila, katika mchana wako una shughuli nyingi Muhammad. Ashaddu wat'an wa aqwa muqila, katika usiku kunapatikana utulivu. Rattilil Qur'ana tartila, uweze kuconcentrate na usomaji wa Qur'an. Mimi ni mwenzenu Juma Muhammad Amir, na hizi tunazowaletea ni nasaha za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah almahmud bikulli hamdin wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa alayna ma'ahum ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, kwa sababu ya heshima zetu juu ya siku za mwisho za mfungo wa Ramadhan na kujitolea kwa shughuli mbalimbali ambazo zitatupelekea kuonekanwa mwisho mwema katika ibada hii, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza kwamba ibada za angaliwa mwisho, na huu ndiyo mwisho wa mfungo wa Ramadhani mwaka huu. Kwa hivi wale tuliobahatika kuwa katika nafasi hii, tafadhalini twendeni mbio kuangalia yafaayo na yapasayo katika usiku wetu au mchana wetu wa kufunga siku za mwisho za Ramadhani. Asema Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu amelazimisha watu kufunga mchana wa Ramadhani, na mimi nikaweka shughuli mbalimbali za kuwapa watu wafanye katika usiku wa Ramadhani. Kwa hivi kama tulivyopita mchana, twatakiwa haswa katika kumi hili la mwisho, twatakiwa kushamiri na kusimama imara katika mifumo ya ibada mbalimbali zilizowekwa wakati huu. Katika darasa yetu iliyopita tuligusia utaratibu wa Anas bin Malik. Niliwaambia Anas ni mwanafunzi mkubwa wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ikifika katika hili kumi la mwisho, hasa hasa katika kwenda mbele, alikuwa anaoga usiku na akajiweka manukato, perfumes, na akavaa smart. Kwa ufupi hivi ilivyoelezwa ni kuvaa smart. Akiamka asubuhi, nguo alizozitumia usiku anazivua, hazifanyii kazi nyingine, anazivua kuzitayarisha, kuziweka vizuri kwa shughuli nyingine kama hii kwa usiku ujao. Qala Hamad bin Salama, kana Thabit wa Humaid, hawa ni salafi salih. Katika mafunzo ya Kiislamu twapokea mafunzo kwa watangulizi waliotutangulia huko nyuma. Kuna neno huwa lasemwa sana, salafi salih. Hawa ni wema wetu waliopita, wema waliopita ambao huwa wafaa kuigizwa kwa sababu wao nao wamekuwa karibu kule nyuma kuigiza yaliyofanywa na wafuasi wa Mtume wanaoitwa masahaba, ali za Mtume walioitwa jamaa za Mtume, na vile vile wale waliokuwa ni wao wenyewe mitume, desturi zao walizokuwa nazo katika mambo mengi. Huyu alikuwa desturi yake Hamad bin Salama asema alikuwa Thabit wa Humaid. Hawa ni salafi salih, watu wema wetu waliopita wawili, walikuwa wakivaa nguo nzuri sana katika mwezi 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na wakijitia manukato pahali ambapo mtakusanyika kuswali, mtakusanyika kufanya ibada, mtafanyika kumtaja Mwenyezi Mungu, patakiwa pavutie kwa kunukia vizuri, pasiwe ni jasho la huyu na soksi mbovu za huyu, na mpaka pakawa pakirihisha. Patakiwa pahali paheshimiwe kama ulivyoheshimu sehemu unazozitukuza. Kadhalika hata ule msikiti walikuwa wakiutia perfume, wakieneza perfume. Na kama nilivyowaambia katika darasa iliyopita, katika nyumba ya Mtume kulikuwa na kipembe kikiitwa msikiti wake. Katika nyumba za Mtume wakeze waliweka kona maalum zikiwekwa misikiti yake. Wakati huu ambao kumepatikana matatizo ambayo hatuwezi kuingia misikitini magrupu magrupu kwa sababu ya kujikinga na maradhi ambayo yameenea, ni nafasi yako. Mtume aamsha watoto wake, Mtume aamsha mkewe. Jaribu. Kuna sunna moja kuna jambo moja limehimizwa sana na masahaba wafuasi wa Mtume. Siku ile unayooa unaambiwa kabla hujamgusa mke wako kwa jambo lolote lile la kinyumbani, kwanza wewe tawadha na yeye atawadhe, muswali rakaa mbili za kufungua ile siku. Ina baraka nyingi na kuondoa visirani katika maisha ya wanandoa. Sasa inaambiwa vile vile kwamba fayustahabu, imekuwa imependekezeshwa katika siku ambazo kwatarajiwa kwamba Lailatul Qadri itatokea. Lailatul Qadri ni usiku wenye cheo mmoja tu katika Ramadhani. Mwenyewe Mwenyezi Mungu huuleta kila mwaka. Aliulizwa Mtume akasema kwamba huu huwa ni kila mwaka. Usiku huu Mwenyezi Mungu ameuweka siri, hakuweka ni siku kadhaa. Ingeambiwa kwamba ni siku kadhaa, misikiti haingetosha na dunia haingetosha. Kwa hivi tumetakiwa Mwenyezi Mungu kuficha siri yake ni kwamba tuwe na jitihadi za kuutafuta ili tuweze kufanikiwa siku zote. Ingeambiwa ni tarehe 21, 22, baadhi ya watu wakishamaliza ile tarehe 1, 20, tarehe 21, 22 hawangepita tena msikitini. Bwana, siku ya Idi hupiti tena, Idi 4 na Idi 6. Kwa hivi ikawekwa siri kwa sababu wema uenee, utoke mwanzo mpaka ufikie mwisho. Sasa wasema viongozi wetu wema waliotangulia, kunapendekezeshwa kwamba katika siku hizi ambazo inatarajiwa Lailatul Qadri kuweko duniani na inapatikana katika siku za 10 za mwisho, kujisafisha mtu aoge usiku, ajiweke manukato, ajipambe kwa kuoga vizuri na kujisafisha vizuri na kuvaa nguo nzuri. Kuna baadhi ya mambo yamewekwa kwa sababu Mayahudi walianzisha mambo ya watu wakubwa kuwa wachafu, maprofesa, kwa watu wa kufuga mijinyele, kwa kuvaa nguo fani fani, hivi, mpaka ndio haya maradhi tulionayo ambayo sasa hivi yameenea mitaani, mtu kuona anunue nguo kisha ikate kate humu mwilini. Yani katika maendeleo ya watu kuvaa nguo mbovu. Uislamu wasema alislamu nadhifun fatanadhafu, Uislamu ni usafi, na nyinyi muitwao Waislamu tanadhafu, jilazimisheni kuwa clean, jilazimisheni kujisafisha. Shida iliyoko iko wapi?
Innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif, hakuna mtu mchafu ataingia peponi. Hizo pepo ambazo waambiwa ziko hazitangia watu wachafu, ambapo ilikuja hata huku kwetu katika Uislamu ikaja ikawa mtu kuwa mchafu mchafu, usimuone vile ni walii yule, yule alionekana Maka, yule kuonekana Maka bana, yataka uwe msafi. Kwa hivi ikatiwa fikra hii, ikawa sasa watu wazima wetu akishakulia kuingia misikitini na kanzu chafu, nguo chafu, viatu vibovu ndio vya kuingia msikitini, ma sandals yale hivi. La, hatutakiwi kufanya hivyo. Abdullah bin Umar, mwanafunzi mwingine wa Nabii Muhammad na mfuasi maalum aliyejulikana sana, huyu ni mtoto wa Saidina Umar bin al-Khattab, asema Allahu ahaqu an yutazayyana lahu, kama kuna watu wajipamba kwa sababu zao, basi Mwenyezi Mungu ndiye ana haki zaidi ujipambe kwa sababu yake. Kwa nini? Ya bani Adam, enyi wanadamu nyote, kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum. Mwenyezi Mungu ajisifu kuambia wanadamu ambao amewatukuza, walaqad karramna bani Adam laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwanadamu tumemuheshimu, hatukumweka kama mnyama. Mwanadamu tumemuumba umbo zuri la kupendeza, kila mtu anakuadmire wewe uhivi, wewe ukiwa utakavyokuwa, lakini kuna watu wa kuona kwamba uko smart. Sasa Mungu ajisifu kwamba yeye ndiye aliyewateremshia nyinyi libasan, mavazi, yuwari sawatikum, za kustiri nyuchi zenu, warishan, na hata manyoya ya wanyama yakaweza kufanywa ni nguo zenu za baridi, ni nguo zenu za kujihifadhi vizuri. Hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Kisha ukajiacha kumpambia Mwenyezi Mungu. Kama walikumbuka na walijua hili, Abdullah bin Umari wa kukumbusha ya kwamba Allahu ahaqu an yutazayyana lahu, ni Mungu astahiki zaidi. Unapoenuka kuswali tarawihi yako, unapoenuka kwa qiyamu laili yako, unapoenuka kwa witri yako, oga, kuwa safi, vaa nguo nzuri, vaa nguo zitakazowekwa manukato na kadhalika na kadhalika. Haya ni katika mafunzo yaliyoshindiliwa katika kuheshimu siku 10 za mwisho za mfungo wa Ramadhani. Katika aliyopokewa huyu huyu Abdullah bin Umar, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Nabii asema wala yakmulu tazayyunu dhahir illa bitazyini albatin, hakutoshi tu kuvaa nguo nzuri na kupamba mabusati mtakayosalia, kufukiza nyudhi sehemu mtakazokutana kwa ibada, illa bitazyini albatin, jitahidi pia kujipamba ndani ya moyo wako, bitauba, fanya tauba kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa uliyomfanya, wal inabati ila Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo lako. Mwangalie Mwenyezi Mungu alivyokufundisha, ulifanye kama atakavyo, huko ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wa tathhirihi min adnasi dhunub, ajitahidi mwanadamu atakayesimama katika 10 la mwisho la Ramadhani kwa ibada mbalimbali, vile vile ajitahidi kwa kujisafisha na madhambi na uchafu wa madhambi, na vile vile uchafu wa mwili wake. Haya ni katika yaliyohimizwa na yaliyopendekezwa kushindiliwa katika shughuli zetu za ibada za mwisho wa mfungo wa Ramadhan, ambao hili ndilo 10 ambalo tunakwenda kumaliza. Mungu atatuwafikia kwa hayo na atupe saumu inayokubaliwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.